Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Sainevuno uliopo kata Sokoni 1 ni jijini Arusha. Tunaripoti moja ya taarifa kuhusiana na ubomoaji ambao unaendelea hivi sasa. Eneo hili kidogo linaanzia na historia ambayo inamhusu mzee Sauro Sainevuno Laizer ambaye alifariki mwaka 1982, na eneo hili ambalo tumesimama ni ardhi yake kwa mujibu wa watoto wake pamoja na mashuhuda ambao ni majirani. Inaeleza kwamba miaka hiyo kulikuwepo na shule ya watu wazima nyuma ya hilo kanisa ambalo unaliona hapo limeandikwa Zion Temple. Watu mbalimbali walikuwa wanasoma hapo, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda akajitokeza mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Pendaeli Kaaya. Yeye ni askofu. Askofu huyu kwa miaka hiyo alikuwa ni mchungaji. Akasema kwamba anataka aboreshe eneo hili na ingalau na jengo lililokuwepo kwa ajili ya watu kusali siku za Jumapili. Watu wanakijiji wa kipindi hicho wakamkubalia, lakini vile vile pamoja na ndugu wakijua kwamba kwa sababu ni mambo ya Mungu basi wamuunge mkono, lakini bado masuala ya kielimu yaendelee pale pale, lakini siku ya Jumapili itakuwepo ibada. Miaka ya 94, siku zikaenda, siku zikaenda, sasa tuko mwaka 2024. Wale ambao ni watoto wa marehemu mzee Sainevuno Laizer wao wakaenda mahakamani kudai haki yao, kwa sababu baada ya Pendaeli Kaaya kutoa ahadi yake kwamba angeboresha lile eneo ambalo lilikuwepo ni nyumba ya kusoma watu wazima, ikashangaza kidogo, akaanza kutoa utaratibu mpya kujenga, akaanza kujenga jengo, akaanza kujenga kanisa, akaanza kujenga nyumba nyingine katika eneo hilo hilo ambalo yeye amepewa. Lakini sasa watu wakaenda mahakamani kwa ajili ya kutoa taarifa kwamba eneo lao limevamiwa. Awali walianza kwa mkuu wa wilaya Bwana Kenan Kihongosi ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Akawasikiliza, ikaonekana kwamba Pendaeli Kaaya hana nyaraka zozote za kuonyesha kwamba eneo hili ni la kwake. Lakini tumefika hapa leo, maamuzi ya mahakama yakatoka kwamba eneo hili sasa wakabidhiwe ndugu ambao ndio wahusika. Lakini mzee Pendaeli ambaye ndio askofu hatukumkuta hapa, na kinachoendelea hivi sasa ni uvunjaji kwa ajili ya ndugu kuweza kupatiwa haki ya eneo lao. Lakini zoezi hili ambalo limechukua muda sasa kuanzia majira ya asubuhi mpaka sasa, zimeanza kubomolewa nyumba, zimekamilika kubomolewa. Sasa wanaenda kubomoa kanisa ambalo kanisa hilo sasa nalo linatakiwa lilale chini. Nimezungumza na mzee mmoja ambaye ni mzee wa miaka hiyo ya 80 na kitu, alikuwa ndio katibu wa serikali ya kitongoji. Ameeleza kwamba wao walimkaribisha Pendaeli, na alivyokuja Pendaeli wakaona kwamba ni mtumishi, hivyo wangeendelea kupata huduma za kiroho na mambo mengine. Lakini pia tumezungumza na mwalimu ambaye ndiye alikuwa anafundisha shule hii ya watu wazima miaka hiyo ya 90 na kitu, 80 na kitu, naye ametueleza historia ilivyokuwa, namna eneo hili lilivyo, kwamba haki ilikuwa ya familia, lakini wale ambao walikuwa wanajaribu kudai haki hiyo walikuwa wanashitakiwa na kupelekwa magereza. Lakini wanasema kwamba huenda haki inaweza ikachelewa, lakini haki haipotei. Leo familia ya marehemu Sainevuno wamepata haki yao, eneo hili wanakabidhiwa na vitu vyote vilivyopo hapa ambavyo vilikuwa vimejengwa na Askofu Pendaeli Kaaya vyote vimebomolewa, na washirika walijaribu kuokoa vitu vilivyopo ndani, kwa maana kwamba kinanda cha kanisa, madhabahu, na spika za kanisa, keyboard, ili visije vikabomolewa, kwa sababu mzee Pendaeli mwenyewe ambaye ni askofu haonekani katika eneo hili. Tungeweza kuzungumza naye tusikie upande wake, lakini tutajaribu kumtafuta kwa njia ya simu ingalau tujue kama ana machache ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika hapa. Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi.
Na hapa ni Arusha, lakini kwa sasa historia inaelezwa na majirani pamoja na mashuhuda. Vile vile mwenyekiti ametueleza namna ambavyo alikuta nyaraka, alizikuta mezani na akajua kwamba eneo hili lilidhulumiwa kutoka kwa huyo kutoka kwenye familia kwenda kwa huyo askofu.
Kwa majina anaitwa Juvenali Minja, lakini kwa almaarufu wananitaga Sau, ambapo ni mwenyekiti wa mtaa wa Sanivuno kata ya Sokoni 1. Swala ambalo liko mnalo mbele yenu linaloendelea ni swala ambalo wakati naingia kwenye uongozi nilikuta kwenye ofisi yangu malalamiko ya familia mzee Sauro ikimlalamikia bwana Pendaeli Sola Kaaya, ambapo katika maelezo yao waliniambia kwamba alifika hapa na akakuta eneo la mzee Sauro lilikuwa na lilikuwa limejengwa shule ya watu wazima kipindi hiyo, au kwa majina mengine alikuwa anasema Ngumbaro. Hivyo kwenye ile barua na maandishi yale kipindi kile niliyasoma nikaelewa kwamba alikuwa ameomba tu kufanyia hapo ibada siku za Jumapili na siku zingine za kazi huduma ya shule iendelee. Baadaye barua inafafanua kwamba alibadilisha kile alichokuwa amekubaliana mwanzoni. Kwanza kabisa, maana eneo lingine lilikuwa liko wazi kwa watoto walikuwa wanacheza hapo na vijana wadogo wadogo walikuwa wanacheza. Hata mimi pia nimecheza mpira eneo hilo nakumbuka. Basi baada ya hapo ninaelezwa kwamba alifanya mageuzi yale jambo alikuwa ameliomba, akavunja ile shule na kuanza kufanya ujenzi. Familia ilivyofuatilia zaidi, kijana aitwa Leska Sauro alikamatwa na kupelekwa polisi na pia kupelekwa magereza kama namna fulani ya kumdhoofisha. Swala hili mimi kama mwenyekiti nililipokea, nikaenda nikawaandikia barua waende kwenye baraza la ardhi la kata. Alienda baraza la ardhi la kata na baraza lilikuja mpaka eneo la tukio, na alipokuja kwenye eneo la tukio walipima ile eneo na kumuuliza mzee Sola Kaaya, kwani una kielelezo cha aina yoyote? Yeye mada yake anasema kwamba alipewa na serikali ya kijiji cha Sokoni kipindi hicho.
Kwani eneo lilikuwa la serikali ya kijiji?
Hapana, la mzee Sauro. Mzee Sauro ndiye aliyetoa eneo la kuipa serikali ya kijiji eneo la kujenga shule ya watu wazima. Baada ya hapo swala hili lilienda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Kipindi alikuwa Mheshimiwa Kirongosi, sasa hivi Kenari Kirongosi, ambaye sasa hivi amepangiwa shughuli nyingine za kiserikali. Tulienda kule, akaitwa kwenye mkutano. Mkutano wa kwanza aliitwa Muriet katika ziara ya mkuu wa wilaya, akiwa anatembea kutembelea kujua kero za kila mahali. Aliitwa pale Muriet kwenye kikao cha mkuu wa wilaya na kuulizwa aonyeshe dokumenti yana yote, hakuweza kuonyesha. Mara pili akaitwa kwenye kikao hicho cha mzunguko wa mkuu wa wilaya, akaja na nyaraka feki. Nyaraka hizo mkuu wa wilaya alimwambia, sasa hivi nitakuchukulia hatua kwa sababu umetuletea nyaraka feki, ambapo alipewa mwanasheria wa serikali wa jiji la Arusha. Tulirejea tena kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akamwambia, mbona mimi naona kwamba wewe mzee kama ni ulikuwa unatoa huduma za kichungaji, kwa nini msikae siku moja na familia mzee Sauro ili jambo mkalimaliza? Alipewa muda. Alipopewa muda hakuja kufanya hivyo. Niliitisha mkutano wa serikali ya mtaa na kumwagiza aje kwa wananchi wangu ili lalamiko hilo liweze kutolewa dhahiri mbele ya wananchi. Alitoa udhuru wa kuweza kufika pia. Kwa jambo hili likawa likaenda mahakamani na mwisho sasa wa siku, baada ya kuchukua muda mrefu kabisa sasa basi sasa maamuzi au na oda iliyokuwa imetolewa ndio hayo unayoyaona kwamba haki sasa itawafikia wale walengo ambao walioteseka muda mrefu. Waliteseka sana muda mrefu. Kwa hiyo haki itaenda kutendeka, na alipewa muda yeye mwenyewe akaulizwa na mkuu wa wilaya pia kwamba je, wewe tayari kupisha leo eneo, tukupe muda gani? Yeye mwenyewe akasema naomba apewe miezi mitatu, ambayo ilikuwa inaishia mwezi tarehe 21 mwezi wa 8, na naye mwenyewe alisaini. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka sana tunachokifanya kama uongozi wa serikali na wajumbe wa serikali ya mtaa pamoja na mabalozi na wananchi walionizunguka kuhakikisha basi zoezi hili kutokana na utaratibu ambao uliopangwa linaenda kutekelezeka vizuri bila kutokea uvunjifu wa amani, basi mambo mengine yaendelee. Ishi inasononesha sana kwa kiongozi mkubwa namna ile. Na mimi niliwahi kumsinga ambayo ni mzee wa kiroho. Hii ni ardhi ambayo tunapita huku duniani, lakini unaweza ukajipalilia mema hapa duniani ukaona ni mema, au ukatenda ukaenda kukutana nalo ambapo utaweza tena kurudi. Maneno yangu nilitamka kwenye kikao cha mwisho eneo la kanisa. Na pia nisiseme kwa wachungaji wote. Kwa kweli safari wachungaji kwa serikali kupitia vyombo vyake izidi zaidi kuangalia wachungaji, sababu tumeona takriban kwa mkoa wa Arusha tuliona hata kanisa lile la Mozarubi nalo wao Lilivunjwa pia. Tumeona kanisa la alikuwa anamiliki Monabani pale liliweza kuvunjwa, na hili ni mwendelezo wa uvunjaji wa makanisa. Kwa hiyo kuna namna watu wanajivalisha ngozi ya kondoo kumbe ni chui, kuhakikisha kwamba wanakuja kuadhibisha wananchi na kukosesha haki zao, na kitendo ambacho hakikubaliki. Kitu ambacho nilikuwa nafanya kwa upande wangu kusimamia ni kuhakikisha tu kwamba yule ambaye anayedai aende katika utaratibu, asilete uvunjifu wa amani, akaja kukosa hata haki yake siku nyingine. Kwa hiyo nilimuelekeza tu awe atulie, maamuzi yataenda kujulikana, na hayo ndio kati ya maamuzi au namna ya haki leo inaweza kupatikana. Na tunaandika historia katika mtaa wa Sanevuno leo kwamba haki hii ambayo ilikuwa inasumbua watu sana na watu kuhoji imeenda kupatikana.
Naitwa Eva Moshi. Tulifundisha muda si muda, huyu bwana akaja, huyu Kaaya akaja akasema ninatafuta mahali pa kuabudia, jamani nitaweza nikapata? Tukamwambia we nenda kaonane na mwenyekiti wa kitongoji, anaweza kakusaidia. Naona
Miaka hiyo ni pori hapa.
palikuwa pori, isipokuwa jengo la nani kisomo lilikuwepo. Kwa hiyo akaondoka akaenda kuonana na mwenyekiti ambaye anaitwa John Malisa. Kwenda kuonana naye, John Malisa aliitisha kikao cha kitongoji kizima. Wakakaa, akasema mimi ninaomba mahali pa kuabudia. Kwa hiyo kama mtanipa, mimi nitarekebisha hili jengo liwe la kisasa na nitaweka shule ya nursery school. Wananchi wakakubali, mtu akapokea. Tukampa, akasema atakuwa anaabudu siku ya Jumapili tu, siku zingine za kisomo. Tukamkubalia na kitongoji kakubali. Alipoendelea akaja akabomoa ile jengo, tukafikiri anajenga jengo la kisasa, kajenga kanisa. Wana kisomo wanaangalia, wanaona misalaba ndani, wanasema wengine ni walevi, wengine wanavuta sigara, wakashindwa.
Ulikuwa mwaka gani alikuja huyu Kaaya?
Ni kwenye mwaka kitu kama 91, kitu kama 94 nafikiri, kitu kama hicho. Basi alipo nani, wanasomo wakashindwa, wanakuja wanaona misalaba, wanashindwa. Ikabidi sasa mwenyekiti aende wapi? Kwa mtendaji. Akaenda kuripoti. Mtendaji alimwambia fuata mambo yako. We hilo halikuhusu, hilo eneo halikuhusu, fuata mambo ya. Mwenyekiti akakaa akasema ngazi ya kwanza ndio mimi nitaenda wapi? Akaja akakaa. Alivyokaa watoto si wamekuwa, walivyokuwa sasa wakaanza kudai. Wanaona sasa mtu anajenga anaanza kuweka na nguzo wapi wapi, ha, inakuwaje? Ikabidi sasa watoto walalamike. Wakaenda wakaanza kushikana, tupa nguzo kule, fanya hivi, fujo zikaendelea. Akaweka mtoto ndani, mtoto anaitwa Leska Nambara,
Ambao ndio wenye eneo hilo.
waka watoto, maana wazazi walikuwa wameshakufa, wakawekwa ndani. Muda ni muda, akaenda akawatoa, kawatoa akawabembeleza, ikaisha hiyo. Sasa watoto wakasema inakuwaje hivi, hata haiwezekani. Sasa aliyeokoa, maana hata mkuu wa elimu alikuja akaona havifanani. Alikuja mkuu wa elimu akaangalia, akasema ngoja kwanza, labda wataeleana. Akaondoka. Walimu wa Sinoni wao wakarudi kwao. Mimi nikabaki hapo, sina mahali pa kwenda. Mwenyekiti naye akanyamaza. Sasa watoto, aliyeokoa ni nani? Ni huyu mkuu wa wilaya Kenan. Ndio yeye alipambana na ili kesi. Kapambana na ili kesi, maana watu walimwambia Leska, nenda kwa huyu atakuokoa. Alipambana nalo kweli. Akaja mpaka
Toka hapo.
mpaka akaja akafichua nini? Kakamata huyu baba, akamkamata. Baada ya kumuita kwenye vikao hataki, kumuita kwenye vikao hataki. Ikabidi sasa afanye nini? Atafute maaskari waende wakamkamata. Maana kila kikao akiitwa haji, kitongojini haji, kila mahali hataki kuja. Ikabidi sasa nani achukue jukumu. Akatoa maskari wakaenda wakamkamata.
Kumkamata kule nyumbani, ana mashine ya kutaipu ya kudoji, yani ana doji nani makaratasi feki. Ikabidi akamatwe nayo apelekwe kituoni, akawekwa ndani siku mbili tatu, akatolewa. Ndio tukaendelea na kesi. Mkuu wa wilaya akamwambia nenda sikilizana na hawa watoto mueleane ili tupate jibu. Amefika hataki. Haya, akarudishwa kata, tukamrudisha kata huko. Kata nayo ikamwambia nenda kasikilizane na hawa watoto, hii familia. Hataki. Kitongoji kamwita, hataki. Mwisho ikabidi sasa amekataa. Ikabidi sasa tupambane wilayani, mkoani, tumepambana mpaka stage tuliofika sasa hivi. Ni bado ni mbishi. Ni mbishi, hataki kuelewa, hataki kuelewana. Mpaka mkuu wa mkoa alimuuliza, wewe waumini wako unafundisha wanakusoma nini? Mpaka unakuja hapa. Wewe ndio wa kukusanya wanakondoo zako unawaweka pamoja. Unawaweka pamoja.
Kaaya alikuja mpole kiasi gani hiyo miaka?
Yeye alikuwa sio wewe wala huwezi kuelewa yuko namna hii. Alikuja mpole mpaka tumemkubalia. Na alikuja na mzungu mmoja anaitwa Elgon. Na huyo Elgon ndio alikuwa anataka ili kanisa. Sijui kama alimdanganya danganya na naye Elgon walishindwana mpaka akaenda kumnyang'anya mali iliyoko kule Igusa ya watoto yatima. Akatupiliwa huku. Elgon akamwambia endelea na kanisa lako, mimi nitabaki huku Usa. Kwa hiyo Elgon yuko Usa, lakini anamuombea Mungu maana hela yake aliichukua.
Mimi naitwa ni Paulo Moshi, wasikia mkaji wa Sainebuno. Hichi kipindi cha nyuma, huyu bwana Pendaeli Kaaya alikuja kutafuta mahali pa kuabudia siku za Jumapili. Palikuwa na shule, jengo la kisomo cha watu wazima. Kaomba ile jengo kaliazima tu aabudie hapo, baadaye atafute eneo la kujenga kanisa. Tukamruhusu aabudie pale. Baadaye katujeuka, kavunja lile jengo bila nani kushirikisha mtu yoyote.
Ambapo miaka hiyo wewe ulikuwa nani?
Mimi nilikuwa ni katibu wa kitongoji cha Sainebuno 94, 94, 95. Huyu jamaa alipovunja na nini ile shule, ile jengo la watu wazima, ikawa namwandikia barua, njoo tueleze shule ya watu wazima iko wapi. Hataki kuja. Nipe dakika mbili, asikia nikuletee. Asikia aliponiandikia hii barua, nilishindwa kufanya kitu chochote kutokana na uongo wake. Uongo wake kusema dokumenti zote ziko ofisini, wameshakabidhiwa na mtoto na familia Sauro. Ndio nikasimamisha ili swala kulishughulikia.
Ambapo Sauro yeye ni marehemu sasa.
Marehemu
Alikufa mwaka gani?
nani 82 kasema ni familia ilimkabidhi. Ndio sababu nilishindwa nini kuendelea na hili swala mpaka familia ikue. Asikia ni mchungaji, lakini intention yake ni yake ni hila, apate ubabu wa nani wa kujiegemeza ili apate nafasi. Ushauri nimeshautoa kwa mkuu wa wilaya kuwa yeye alikuja tu kwa nia ya kupora eneo. Mimi pale juu kwa mkuu wa wilaya nimesema alikuja kwa njia ya hila, katuzunguka, kapata mahali pa kuabudia, baadaye kavunja ile shule ikajenga kanisa bila nani idhini.
Mimi naitwa Leska Sauro Sainevulo Laiza. Sasa tulipokuwa tumeanza kesi na huyu bwana Kaaya, Tulianza kesi tukaenda kwenye baraza la ardhi, tukawa tumeshinda kule. Tukaambiwa twende wilayani, lakini tukashindwa kwenda kwa sababu huyu bwana ni mtu wa kutoa rushwa sana. Tulivyokwenda wilayani tukasema ngoja tuende kwenye haki za binadamu. Akifika kule anatoa rushwa, tunatupiliwa mbali. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya anaitwa Bwana Kenan Kilongosi. Kenan Kilongosi akamwambia Bwana Kaaya, leta makaratasi yako ya eneo lililopata. Yeye akasema nimepewa na kijiji, lakini hakuwa na makaratasi yoyote. Akaambia basi nakupa wiki moja, nenda kaongee na familia. Akija huku sio kuongea na familia, ni kunikamata mimi kunipeleka jela. Basi tulivyotoka hivyo, mkuu wa wilaya akamkamata na makaratasi yake yote, mengine aliyakamata yale ya shule na mengine akawa yalikuwa wilayani kule. Kila akifika huku mtaani anawadanganya wapangaji wake, nimeshinda kesi na kufanya sherehe za uongo. Basi tukamaliza tukakaa, akatokea mkuu wa mkoa na Paul nani Bwana Makonda, tukamkuta pale tukamlilia shida zetu. Basi akasema, akamwambia mkuu wa wilaya, nenda kawakusanye mwenyekiti wa mtaa pamoja na wazee, ufuatilie shauri ile. Mkuu wa wilaya akafanya kama alivyoagizwa. Kaja akakusanya wazee wote pamoja na mwenyekiti na majirani. Basi mkuu wa wilaya akamwambia Bwana Kaaya, wewe umesema umepewa na kijiji, naomba uniletee vielelezo vitatu. Cha kwanza uniletee kielelezo cha karatasi ya kijiji, cha pili uniletee karatasi ya mkurugenzi. Alifika pale akawa hana vile vitu. Akamwambia nimekupa wiki moja, huna hivyo vitu, nasema ni taasisi. Taasisi ni nani? Si wewe? Akasema ndio. Akasema sasa eneo lile si la kwako, eneo lile ni mali ya familia ya mzee Sauro. Basi mkuu wa wilaya akamwambia mimi nakupa mwezi mmoja uondoke. Akasema basi kama unanipa mwezi mmoja niondoke, naomba uniongezee miezi miwili niondoke. Akasema kwamba sawa. Mkuu wa wilaya sisi tukaondoka. Akasema mpaka ikifika tarehe 21 mwezi wa 8 huo umeshaondoka, umekabidhi eneo. Sasa mzee Kaaya akufanya hivyo, alikimbilia mahakamani kwa jaji. Kufika pale kwa jaji akaangalia, jaji akamwambia mimi sisikilizi swala hili, mimi nasikiliza makesi ya jinai, makesi ya ardhi nenda kapeleke kule kwenye nani wilayani. Jaji akatupilia swala lake mbali. Kifika huko anaambia wapangaji wake nimeshinda kesi, kumbe ni uongo. Tukarudia tena kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akasema kwa sababu huyu ni mkorofi, mimi nawapeni karatasi iende kwa mtendaji na kwa OCD. Hakawakabidhi eneo lenu kwa amani. Sasa yeye hakufanya hivyo, yeye alifika akachukua security kuja kulinda hapa na kujilinda yeye. Sisi tukaona sasa tulilie serikali, serikali wametusaidia tukapata eneo letu bure kwa kupitia Makonda. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Makonda na Mungu ambariki na Mungu amlinde mahali popote alipo. Asante.
La sola leo. Huyu ndugu alikuja kwenye ile eneo, aliomba. Hapa kulikuwa na shule ya watu wazima. Alivyokuja kana, yani kama vile wamefanyaga katika hao wachungaji wengine wamefanya kwenda kuomba manyumba ya watu. Alivyokuja kama amemfuata mwenyekiti, mwenyekiti akamruhusu awe anasali kwa sababu alimuomba wao anasali. Alikaa kama mwaka mmoja mzima. Kutokana na ile shule ilikuwa imejengwa mabati ilikuwa hajakamilika na ni nguzo na fito zimepigwa pembeni. Alitumia njia moja ya kumfuata mwenyekiti akamwambia kuwa naomba niboreshe hapa, nijenge kanisa, nijenge na shule. Kumbe huyu ana mambo yake tofauti ambaye hatukumuelewa. Ni mwaka 95. Ile kuruhusiwa ajenge, akajenga kanisa kamaliza. Shule watu wazima kina mama yangu mimi walikuwa wanasoma hapa. Katika ile kumaliza akawaambia sasa nitakuwa sasa nyinyi mje kanisani sasa jioni msome. Alafu sisi kwenye ibada tutaingia kama kawaida. Wale walitoa kauli moja na nilikuwa na akili kuwa sisi tunavuta ugoro, tutaingiaje kwenye nyumba ya Mungu? Sasa kila mwenyekiti akijaribu kumuita anachengana na mwenyekiti, lakini tetesi zinakuja ni kwamba tena hata mtoto wake angekuwa pasikia ninavyoongea. Mwenyekiti kakutana na mtendaji wa kipindi hicho.
Mtendaji alikuwa na mke wa nyumbani kwake na anawara pembeni. Lakini huyu hapa kabadilisha ile eneo kwa kumjengea mwenyekiti mtendaji wa kipindi hicho nyumba kule sokoni wani kule. Si ndio maana kinampa kiburi mpaka anaamua anakataa kuachia. Akijua kwamba kuna kitu alichokifanyaga kule. Na
Kwa hiyo hapa huyu mtu alisaidiwa.
maombi ntije ni wanasali. Na mwenyekiti sio wenye mtaa wala sio wahusika. Sasa akatumia sasa njia kutumia mabavu kwa sababu mtendaji wa kipindi hicho kuna agenda aliyemalizana naye. Ndio maana vikao tulikuwa tukiviweka hapa vya chama, kumhitaji yeye hataki kuja. Mpaka ilifikia sasa sehemu ikawa malumbano baina na familia. Kila familia akija kuuza mali yetu hii hapa imekuaje, anaweka ndani, weka ndani. Ndio kesi moja kufunguliwa mwaka 2019. Baada tumeingia kwenye uongozi sisi. Ndio tukaisha kufungua kesi sasa.
Kwa hiyo mwenye kanisa ndio huyo mchungaji aliyebadilika,
Ni askofu. Ni njia matapeli, maaskofu matapeli. Huyu ni askofu.
alisaidiwa.
Yeye aliomba, na angalia sasa maajabu, yeye aliomba hapa. Hawa anasali. Kaomba anasali. Alikuja akageuka akagawanya hii sehemu katikati. Kauzia watoto wake. Muone sehemu mulika kama picha inaonyesha. Kauzia watoto kule, mtoto mkubwa, wadogo. Kwa ina maana yuko mwenyewe katika kanisa kama kanisa, alafu sehemu nyingine yeye ndio dalali, kauzia watoto wake. Na nakumbuka kwenye kikao tulichokaa cha baraza la ardhi kule kata, tuliingia naye mkataba. Kwa sababu nifungue vipengele vyote vilivyokuwa na nyaraka ilikuwa nazo. Lakini alinipa kauli moja ya kwamba unavotoa maelezo na akaniambia mimi na uhakika nayo. Akaniambia nikishinda hii kesi utanilipa, nikamwambia nitakulipa mara mbili. Kwa sababu unajua ni askofu tapeli. Leo hii imekuwa hivi, je, nikibisha kesi itakuwa ni haki?
Kinachoonekana ni kwamba hakuna kibali chochote cha ubomoaji hapa. Sawa, ninachotambua kuna kibali chochote cha ubomoaji maeneo haya hapa, na tumejaribu kuwaita viongozi baadhi wamefika maeneo hapa, lakini hawajachukua uamuzi wowote mpaka wakaruhusu watu fanyaje tayari kuanza kubomoa. Kwa hiyo ina maana mimi ninachokifahamu ni kwamba huu mgogoro mahali hapa hakuna chochote ambacho labda wanachodai wala nini, na ndio maana hii kitu moja kwa moja aje na document ambazo zinaweza kuruhusu kitu chochote. Kwa mfano kama eneo linaloendelea hapa sasa hivi hakuna mahakama ambayo imeruhusu wala kitu chochote ambacho labda ni cha ubomoaji, wala hatujapewa kibali chochote. Tunapoomba tupewe kibali, hakuna yote anayetupa kibali cha ubomoaji. Kwa hiyo nilivyowaambia kwamba hii issue kwamba haihusiki mpaka uongozi wa juu na kadhalika, na wanaohusika wafike waongee, hawakukubali, waliamua kuchukua nini? Waliamua kuchukua mabavu. Sasa na sisi tulioko hapa tumejaribu kuokoa vile vitu baadhi ambavyo vilikuwa maeneo hapa, kwa sababu issue kubwa tuliangalia kuna uharibifu unaoendelea. Pamoja kama ulivyokuja kama kutishiwa kupigwa, kutishiwa kufanya matukio mabaya na wahusika wa maeneo haya hapa hapo tayari wengine ninawafahamu. Kwa hiyo ninachofahamu, kwa mfano kama mwandishi wa habari ulivyokuja hapo ulishaona kitu gani? Washachukua mpaka jukumu la kutaka kuninyonga na hii issue. Sio kwamba ni vipi? Na kutaka kunifanyia tukio lolote la ajabu. Lakini wakisema kwamba sio mazingira ya maeneo hapa, kwa hiyo maana ni kama wamekuja kutuvamia. Yeah.
Kwa uchache tunaambiwa mzee babu ambaye ni baba, eneo hili alipewa kwa msaada ili asalishe watu, akabadilisha mradi akalifanya kuwa la kwake.
Si kweli. Si kweli. Kwa ninachotambua kwamba kuna document ambazo zipo tayari. Hamna kitu ambacho sio document. Document zote zipo. Sawa? Ambapo hizo document zipo tayari, kuna makubaliano nyuma ya wazee ambao walikuwa wapo, ambao sasa hivi hawapo. Walikuwepo kipindi hicho na walitoa ile eneo kwa sababu ya shughuli ambazo zinazoeleweka kwamba ni za huduma. Ninachoelewa mimi. Lakini kwa mengine zaidi siwezi kuelewa sana, lakini ninachoelewa mimi ni eneo ambalo nimekaa mimi toka nikiwa mdogo najifunza hapa. Miaka 30 sio miaka michache. Ni miaka mingi sana.
Kwa hiyo huenda baba hakukuambia ukweli juu ya eneo.
Kuhusu eneo la ukweli kuna uongozi ambao unahusika. Kwanza kuna kamati inayohusika ambao ni tendaji, kuna uongozi wa kanisa, kuna viongozi ambao wanahusika ambao sasa mimi sio mtu muongee sana kwa kile ambacho nieleza kwa kile ambacho nimekiona kwa leo na yale maisha ambayo ninayafahamu tu kidogo, maana singependa sana kuingilia hili swala kwa sababu gani? Kuna uongozi, kuna kabineti ambayo ipo. Wale ndio watu ambao wanaelewa taasisi hii iko vipi.
Kanisa ni la nani? Hili ni la askofu nani?
Kanisa ni la waumini. Waumini ndio wanatakiwa, ndio wahusika kubwa kanisa.
Mchungaji ni nani?
Wachungaji wako wachungaji ambao mimi sisali maeneo haya. Sawa eh?
Mwanzilishi hapa ni
Mwanjilisti ni Askofu Pendaeli Kaaya.
ambaye sasa ndio alichukua eneo.
Ambao sasa ndio kulikuwa kuna kamati kuu, kuna kamati tendaji huko mbele ambayo ilikuwa inahusika kukabidhiwa ile eneo na kadhalika. Kwa hiyo sasa kuna mengi, kwa sababu mimi nilikuwa ni mdogo siwezi kuelewa mengi ambao sasa wale ambao wangeweza wao kuelezea tofauti na mimi. Mimi naelewa ni tukio la leo tu lililotokea hapa na shambulizi kama hivi ulioliona basi.
Hakuna document ambazo Sasa hapa
Hapana, hakuna document yoyote. Na tumejaribu kuwauliza waje na document, hawana document.
Ukisema naijua sana naweza kujidanganya, lakini iliyobaki nasema tunaishukuru serikali yetu hii ya Tanzania kwa wanavyofanya haki. Hii ni haki imetendeka, tunashukuru sana kwa kweli, na tunamshukuru Makonda pamoja na serikali yake kuu na mkuu wa wilaya, yani tunawashukuru wote kwa kweli. Yani ushauri wangu ninasema kama kuna maaskofu wanaofanya hivi hichi kitendo kilichofanyika hapa wasije wakafanya tena, kwa sababu Mungu naye anaona. Kama hawa watoto waliachwa ni wadogo mpaka leo hii haki yao ilikuwa tu, na leo wakaikuta haki yao wakaipewa, kweli Mungu ni mkubwa.
Kwa majina naitwa Flora Liza, mimi ni mjukuu wa mzee Sauro Sainevuno. Kipekee kwanza napenda kumshukuru Makonda, maana tumefuatilia sana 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 sana, lakini hatujapata haki, lakini kupitia yeye tumepata. Na kupitia pia mkuu wa wilaya pia tumepata. Tunamshukuru sana Makonda. Mimi sina mengi zaidi ya hayo, zaidi tu ya kumshukuru Makonda. Kwa kweli mimi kipindi nakuwa nilikuwa tunakuja kuangalia sinema hapa. Tulikuwa tunahadisiwa na wazazi wetu kwamba lile eneo ni la mzee Sauro, yani la babu yetu sisi. Lakini mjomba wangu mimi alikuwa akifuatilia, anawekwa ndani, anatishiwa, saa nyingine anatumiwa watu ambao wasiojulikana, wanakuja waje wamkamate. Basi tulikuwa tukiona hivyo huwa tunamwambia naye anajificha.
Jina naitwa Gideon Mejo Sauro. Mimi ni mjukuu wa mzee Sauro ambaye ndo mwenye eneo letu hapa hivi, ambao sisi tumezaliwa tumekuta bado kuna hii mgogoro, yani sisi tumezaliwa tumeikuta. Lakini ukizungumzia kwa watu wanaowazunguka wa maeneo haya inaashiria kwamba ni mzee alivyokuja, yeye alikuja kwa njia ya kutapeli. Maana hata hapa mtaani hamna mtu ambaye anamkubali mzee, maana yeye alikuja kwa kutapeli hapa ili eneo. Sisi tulikuwa tunacheza hapa mpira, tunaangalia sinema hapa hivi kipindi cha nyuma sana. Na kulikuwa kuna baadhi ya misaada ambayo kulikuwa kuna wadhamini wanakujaga hapa. Walikuwa wazungu wanatuletea nguo kipindi cha nyuma kabla hata sasa hivi, maana hapa sasa hivi wameshajanjaruka. Ndio ikafikia hapo hatujaelewa huu mjadala, ndio mpaka leo kesi ilivyokuwepo huko inafuatiliwa na mjomba wangu baada ya kupewa na nili na mkuu wa wilaya. Leo ndo wametekeleza. Yaani sisi tunamshukuru mkuu wa wilaya. Yaani so mimi tu, mtaa wangu mzima na familia yangu inashukuru sana mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa pamoja na Mama Samia. Yaani tunawashukuru sana na serikali yetu. Tumepata haki yetu, wana familia tunashukuru.
Naitwa Frank Godfrey. Ili kanisa mimi nataka livunjwe tokea nilivyogopogonyoka. Tulikuwa tunakuja kuangalia new sinema hapa. Walikuwa tuonyesha picha za uchi, hamna cha sinema wala nini. Maana ili kanisa wafu ni mali ya watu wameiba. Wale wanatakiwa tulivunja ni kirombani, kuchukua kila kitu. Hatuachi kitu, wavunja ni kanisa. Kesho tunafungua kasino, tunacheza kamari hapa ndani, kaoshi, pool table, kila kitu tunaweka hapo. Imeisha.